Aliwasilishwa mbele ya naibu msajili wa mahakama ya Naivasha Zainab Abdul, ambako alikanusha makosa yote mawili. Kupitia wakili wake George Okach, mshtakiwa aliomba kuachiliwa kwa dhamana akidai kuwa ameshirikiana vyema na polisi hadi sasa baada ya kujiwasilisha kwa hiari. Ombi lililokubaliwa na upande wa mashtaka na upande wa mahakama kumradhi, kwa shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo itasikilizwa tena Agosti tarehe 23. Usajili wa makurutu ambao watakaojiunga na jeshi nchini umeanza rasmi leo sehemu mbalimbali za nchi. Zoezi hilo la mwezi mmoja linalenga kuwasajili makurutu 3,000 kwenye jeshi la ardhi, anga na wanamaji katika kaunti zote. KDF ikitoa wito kwa wanaotaka kusajiliwa kujua hali ya kiafya kabla ya kuzama kwenye mazoezi.
Usajili wa vikosi vya wanajeshi nchini uking'oa nanga maeneo ya Nyeri. Mamia ya Wakenya wakijitokeza kwa zoezi linalonuia kujumuisha makurutu 3,000.
The aim of the exercise is to recruit eligible members of the public to join the Kenya Army, the Kenya Air Force, the Kenya Navy, and the Kenya Defence Forces Constabulary.
Zoezi hilo limeanza kwenye maeneo ya Laikipia, Embu, Bomet, Narok, Samburu, Nandi na Nyeri. Vigezo vikiwemo kiwango cha elimu na umri wa wanaojitokeza pia vikizingatiwa. Kumekuwa na visa vya wanaonuia kusajiliwa kujitokeza wakiwa na changamoto za kiafya, wakati huu kikosi kikiwa na ujumbe kwao.
Anybody who knows his or her condition, that maybe could be having any chronic illnesses, that is the time when she or she should actually come forward and not subject he himself or herself to that vigorous exercise.
And those ones who failed the preliminaries, the height, teeth, the weight, we have also removed them. Then now we are removing those ones who are going to go to the next stage, which is going for the run.
Swala la ufisadi na utoaji hongo halikukwepa uzinduzi wa zoezi hili, maafisa wa KDF wakitoa hakikisho kwamba usajili wa mwaka huu utakuwa barabara.
Should you give a bribe, ask for a bribe, or take a bribe, you'll be arrested and prosecuted.
Wanaotaka kusajiliwa sharti pia wawe na umri wa miaka 18 hadi 26, wawe na vitambulisho rasmi na vyeti vya kidato cha 4 na alama ya D kwenda juu, miongoni mwa mambo mengineyo. Mark Namaswa, KTN Leo.
Polisi katika kaunti ya Kiambu wamewataka wananchi kuwa macho dhidi ya kundi la wanawake ambao wanaojifanya kuwa wanatafuta ajira ya ujakazi ilhali wanapanga mbinu ya kupata fursa ili kupanga wizi na kuporaji wakiwa nyumbani kwa walengwa. Tayari washukiwa watatu wanazuiwa katika kituo cha polisi cha Ruai kuhusiana na tukio hilo. Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Hatua zao ni thabiti na zenye umakini, vichwani kilemba na kitambaa cha kanisa la Akorino, ishara kwamba huenda ni waumini wa kanisa hilo. Lakini wasemavyo, ubora wa nyumba sio mlango, ingia ndani ukajionee. Wakazi na polisi walitambua undani wa msemo huo washukiwa hao waliponaswa, na hapo ndipo ilibainika kwao kwamba kitambaa na kilemba cha dhehebu ya Akorino ni kifumba macho tu.
People with Kiremba, you think they are worshippers, but well they use those clothes to cover their activities.
Ndiyo sura mpya ya wizi ambayo sasa imeanza kuchipuka huko Kiambu. Mwanzo mwanamke hujitokeza akidai yeye ni wakala katika masuala ya kuajiri wajakazi. Hivyo mtu asiyekuwa makini hunaswa kwa haraka. Pindi makubaliano yanapoafikiwa, mjakazi huja ila kwa lengo moja tu, aje atazame kila kitu kilichoko katika nyumba ya mwajiri, kabla ya mpango kuwekwa baina ya mjakazi na kenge jingine ambalo huja na gari na kubeba wanachohitaji.
Kwenye tukio hili lililofanyika katika eneo la Ruai, mshukiwa anasemekana kupanga barabara kati yake na washirika. Haikuwa vigumu kualika wezi waliowasili na kubeba kile walichoona ni cha thamani.
This lady was employed in Ruai on 19th of last month. And the people there, they proceed on their work. So wakati walienda biashara zao, on the hand, walikuwa kuta mfanyikazi hayuko kwa nyumba, na vitu ya hii zote unaona huko hapa mbele yangu, nyuma yangu hapa, zikawa zimepotea.
Gari hili ndilo hutumika katika kubeba vitu vilivyoibwa, nayo pikipiki hii ikisemekana kuwasafirisha wanachama wengine wa genge hilo majira ya usiku ili kuendeleza ajenda yao ya unyang'anyi. Shadrack Miti, KTN News.
Katibu katika Wizara ya Uchukuzi Profesa Paul Mwangi amesema serikali haikuhusika katika uagizaji wa tani 30,000 za mahindi ambayo yaliyoletwa nchini wiki iliyopita. Akihutubu mapema hii leo, Profesa Mwangi amesema mahindi hayo yaliagizwa na kampuni za kibinafsi za kusaga unga za Pembe, Kitui na Haidari. Zaidi ameelezea kwamba mahindi hayo yalichukua muda wa siku 5 kuingia nchini kutoka Afrika ya Kusini, akisisitiza kuwa hayakuletwa kutoka nchini Mexico kama ilivyosemwa hapo awali. Katika muktadha huu, mtazamaji, ameelezea kwamba taifa la Afrika ya Kusini lilikuwa limeagiza mahindi hayo kutoka huko Mexico hapo awali.
The maize has been imported originally from Mexico, rerouted through South Africa, Durban port, and since we ordered the maize, it was brought in here within 5 days. It's fresh maize, well stored. And gentlemen and ladies, this is white maize, not yellow maize, eh? White maize, for the avoidance of doubt. Eh? This maize was imported competitively through private importers. All right, we have Kitui Flour Mills that has imported 10,000 tons. Pembe Flour Mills has imported 10,000 tons, and High Dairy P Limited, 9,900 tons. The reason why I give this specific information, all right, is to dissuade any Kenyan from the speculation that government is doing business within itself. This is not my private company. These are publicly known companies. Eh? Kitui Flour Mills, Pembe Flour Mills, and Haidari. And then to be able to expand the market chain so that every Kenyan benefits, even in the process of importation.
Wanawake mjini Molo katika kaunti ya Nakuru wamemkashifu mwanamke mmoja ambaye alimtupa mtoto wake katika taka mara tu baada ya kujifungua. Huku hayo yakijiri, mwanamke mwingine ana majonzi baada ya mmoja wa watoto wake watatu aliyojifungua kwa mpigo kufariki kutokana na magonjwa ambayo yanayoandamana na ukosefu wa lishe bora. Miswale Zingizi anaarifu.
Julia Wamaitha anajaribu kupata faraja kwa mwanawe mwenye umri wa miezi 11 baada ya nduguye kufariki. Aliwazaa wakiwa pacha watatu, lakini sasa wamesalia wawili. Mumewe Dominic Wamaigwa hana la kusema. Ni wiki jana tu ambapo pacha wote watatu waliangaziwa kwenye gazeti la The Standard kama baadhi ya Wakenya wanaoteseka kwa kukosa chakula. Sasa mmoja amefariki na kati ya wawili waliobaki huyu anaugua. Hali yao ya fedha haina afueni na matumaini kuwa huyu atanusurika hayapo. Kilomita chache kutoka kwao, wanakijiji wameshangazwa na kitendo cha mwanamke mwingine.
Mtu amejifungua mtoto na akaweka kwa paper bag na akatupa.
Kinaya kilioje wakati wengine wanaomboleza.
Huyu mtoto amefika wa kuzaliwa na ni mtoto wa kiume.
Madawa ni mingi za kupanga uzazi. Sasa ametutoa manguo mpaka kwa watoto. Watoto wameona mtoto mdogo. Sasa hata kama walikuwa wanaambiwa watoto wananunuliwa kwa hospitali, wamejua mtoto ni kuzaliwa anazaliwa.
Kuna mwingine analia akiuliza, woi, nitatuma nani maji anichotee ya kunywa? Nitatuma nani hata chumvi? Mama kama huyo, kama mnamuelewa na mnamjua, usikubali atume mtoto wako kuchumvi kwa duka. Kwa maana hiyo kama gerea huyo yake angetuma yeye kesho ama kesho kutwa.
Aliyefanya kitendo hiki hajulikani, lakini kina mama wamewaonya wenzao dhidi ya hatua kama hizi. Kwa Julia na mumewe, hata hivyo, hatua waliochukua wanahabari wa The Standard kumpeleka mwanawe hospitalini ilikuwa faraja ya muda kwao, huku sasa wakisalia na mipango ya kumzika aliyefariki. Miswale Zingizi, KTN News.
Mkuu wa polisi Joseph Boinnet ameonya ambao waliopanga vurugu kupinga ujenzi wa reli ya kisasa na kufunga barabara ya kutoka Nairobi ama Voi kuelekea Nairobi kuwa wataadhibiwa. Zaidi ya vijana 300 kutoka vijiji mbalimbali katika maeneo ya Voi, kaunti ya Taita Taveta, wamelalamikia kubaguliwa katika kupewa nafasi za ajira kwenye reli ya kisasa yani SGR. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Hali ilikuwa si hali kwenye barabara kuu ya kuelekea Mombasa wakati vijana waliweka vizuizi vya kila aina na kusababisha msongamano wa magari kaunti ya Taita Taveta. Kilio chao kikihusu kazi za reli ya kisasa SGR.
Tulipokuja tuambiwa kazi zishapeanwa, kazi zilipeanwa lini? Na sisi tumekuja kwa kazi.
Hiyo ya maofisi na ya maintenance, maskari watu wamejaa hapo, maskari wako hapo, watu ni wengi, tuambiwa hakuna kazi. Ndio tutashangaa sisi hatuna haki zetu.
Vijana hawa wanadai wamebaguliwa kwa kunyimwa nafasi za kupigwa msasa mbele ya wasimamizi wa mradi huu.
Sisi ni Wataita, tunanyimwa kazi na tumesoma. Kwa nini wanasema eti hatupati kazi?
Haya mambo yamezidi kutulemea sana. Tunatetea haki kwamba ni ofisi zinabuniwa hapa za standard gauge na tunakuta wenzetu hawaajiriwi, watu wanatoka juu.
Juhudi za polisi kuwatawanya zilifaulu na barabara ikafunguliwa. Hata hivyo, juhudi za kuwapata wasimamizi katika kituo cha treni na hata kwenye simu ziligonga mwamba. Mashirima Kapombe, KTN News.
Ikiwa imesalia ama tuende kwenye taarifa inayohusiana na tume ya haki ya kutetea haki za kibinadamu nchini sasa inamtaka mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai kuchunguza iwapo wanasiasa ambao walichaguliwa katika kura za mchujo wa vyama wanakubalika. Tume hiyo pia inataka yaliyomo katika katiba katika sura ya 6 kuhusu maadili yazingatiwe kwa viongozi wahusika. Tume hiyo ilisema kuwa kulikuwa na matatizo katika kura hizo. Rachel Muigai kumradhi alifuatilia taarifa hiyo.
Huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikipokea majina kutoka kwa vyama vya kisiasa waliofaulu katika mchujo ili wajumuishe katika kinyang'anyiro cha Agosti, Tume ya Kutetea Haki za Binadamu nchini inahisi kuwa baadhi ya wanasiasa hao hawafai kuongoza na hata kutafuta mwongozo wa mahakama.
The Commission is concerned that some candidates who have been certified to vie for various political positions following the primaries cannot pass the ethical leadership test in line with Chapter 6 of the Government of Kenya, of the Constitution of Kenya, 2010.
Vyama vingi vya kisiasa hususan Jubilee, vile ambavyo vimo ndani ya muungano wa NASA, vilikuwa na uchaguzi wa mchujo wenye utata, na hata kwa wakati fulani jopo la kutatua mizozo ya uchaguzi likatoa uamuzi sawa na waathiriwa wengine kukimbilia mahakamani.
A political party cannot be said to be one. They cannot purport to be an ongoing legal entity without lists of members, bona fide list of members. They are just a farce.
Kando na hayo, baadhi ya vyama hivyo havikuweza kuhakikisha kuwepo kwa vifaa vya kutosha vya kupigia kura.
I think my colleague has demonstrated very well how this was really a big loophole and a big gap in the credibility. By photocopying one document, maybe, what, 10 times, 100 times, 1,000 times? What was to prevent other people from just photocopying beforehand and stuffing boxes?
Licha ya kuwepo kwa visa hivi vinavyoashiria kutokuwepo kwa mikakati maalum, tume hiyo iliwapongeza washikadau katika sekta ya usalama kwa kutekeleza wajibu wao vilivyo katika uchaguzi huu.
This was demonstrated by the active role of security agencies and security officers in securing polling stations, securing ballot materials to and from polling centers, as well as managing queues and movement into polling booths.
Kwa sasa tume hiyo imetoa mapendekezo kwa wahusika wote wa uchaguzi, mapendekezo ambayo yataafikia malengo ya uchaguzi wa huru na wa haki katika uchaguzi wa mwezi Agosti, kando na matukio yaliyoonekana katika uchaguzi wa kura za mchujo. Raquel Muigai, KTN News.
Imesalia chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa humu nchini. Washikadau mbalimbali, mtazamaji, wameanzisha kampeni kabambe za kuhubiri amani.
Hapa jijini Nairobi, Gavana Evans Kidero alizindua msafara wa maombi ya amani unaonuia kuzuru katika kaunti 30 kote nchini. Shughuli hiyo sawa pia ilishuhudiwa huko Kitengela pale viongozi mbalimbali walipowaongoza wakazi katika maombi ya kuliombea taifa.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero aliweka kando shughuli za kusaka kura na badala yake kujitwika jukumu jingine la kuhubiri amani alipozindua msafara wa amani utakaozunguka katika kaunti 30.
Let's seek the face of God. Let's not abuse each other. Let's not throw words that will cause turmoil in our country.
Msafara huu unaendeshwa na viongozi wa makanisa na unalenga kuimarisha juhudi za amani mbali na kuboresha utangamani miongoni mwa Wakenya pasi na kujali kabila, dini, rangi au miegemeo ya siasa. Katika eneo la Kitengela, kundi la Adonai likiongozwa na Ephantus Thuku liliandaa maombi ya amani kwa ajili ya udhabiti na utulivu wa Kenya inapojiandaa kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
Tumezunguka taifa la Kenya tukiombea amani katika taifa letu. Katika ile uchaguzi ulikuweko mdogo na uchaguzi mkubwa. Uchaguzi mdogo tumeona Mungu amejibu maombi, hakukuwa na machafuko.
Msururu wa maombi unazinduliwa ikiwa imesalia chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Shadrack Miti, KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kwenye taarifa za michezo. Miaka ya awali pale ulipojaribu kuzungumzia soka katika maeneo ya Gusii kule, bila shaka ungelitaja timu ya Shabana. Hata hivyo sivyo mambo yalivyokuwa kama sasa hivi, huku jina la Shabana likisalia tu katika daftari za kumbukumbu. Je, ni yapi ambayo yaliyochangia kudorora na kuna mikakati gani ambayo imewekwa ili kukwamua tena michezo? Ripota wetu kutoka eneo la kusini ya Nyanza, Fred Muturi, ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na vigogo hawa wa awali sehemu ya Gusii.
Hakuna hatua yoyote inayochukuliwa huku timu hii ya Shabana ikiandamwa na changamoto si haba katika eneo lililozalisha wachezaji maarufu kama vile Henry Motego, Michael Koth, Richard Atambo, Elijah Unsika, Henry Nyandoro na wengine.
Hatukuwa na mwelekeo kamili kutoka kwa ofisi. Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wamekuja kuja pamoja kusaidia tu klabu, walikuwa wanasaidia kama well wishers.
Mwaka wa 2014 wanasiasa kutoka Kisii na wadau katika sekta ya mpira waliweza kujitokeza na kuchangisha kiasi kikubwa cha pesa na kuwapa kuendelea kuisaidia timu hii, lakini ahadi yao iligonga mwamba.
Hakuna pesa, na unajua mpira wa saizi ni pesa. Hii ni career, hii ni profession kama nyingine yoyote.
Shirika la FKF tawi la Nyanza Kusini lina majukumu ya kudhibiti na kusimamia shughuli zote zinazohusiana na mechi, lakini kwa upande wao wameibua maswali kuhusu operesheni na uhakiki wa timu hii.
Hiyo club mpaka saa hii ni mwaka moja na mwezi mmoja tangu niingie kwa ofisi, sijawahi ona yeyote ambaye anakuja mbele yangu kusema kwamba mimi ndio chairman ya Shabana, secretary ya Shabana ama treasurer ya Shabana. Sijawahi ona.
Mimi naweza sema tu kwamba hii ni new face na hawa ni vijana wadogo na hawa ndio kesho kesho kutwa mpira saizi walipa. Tuweza pata Olunga kutoka hapa, sio?
Wachezaji hawa wanaonekana kufanya kila juhudi wakiwa katika daraja la kwanza na pointi 11 baada ya kushinda mechi tatu na kupoteza mbili walizocheza.
Hiyo miaka yote kwanza mimi nimekaa sana kwa hii timu, nimeona challenge mingi, ni kuvumilia tu navumilia juu napenda hii timu. Hatuna kitu kabisa.
Vipaji katika eneo la Gusii ni vingi mno, na ikiwa vita vya ndani kwa ndani vitaendelea, huenda picha hiyo mbaya ikawafanya wafadhili kufa moyo na pia kuathiri bidii ya wachezaji. Eneo la Gusii liliweza kuzalisha timu bora ya Shabana iliyosifika, na kwa sasa wenyeji wanajiuliza, je, ni nani atakayejitokeza na kuinusuru timu hiyo kutoka kwa changamoto zinazoikabili msimu hadi msimu? Fred Muturi, KTN News.